Kifungu cha 112 kinaafikiwa.
Kifungu cha 113 kina marekebisho ya kamati.
Kifungu cha 113, nadhani mwenyekiti, kwa sababu umeshaeleza hoja ambayo ipo hapa na inafanana na kifungu kilichopita kama nimeelewa vizuri, si ndio mwenyekiti? Kwa hiyo tuendelee. Asante sana. Kifungu cha 113 kinaafikiwa.
Baada ya kifungu cha 113, serikali inapendekeza kifungu kipya cha 114.
Hapa mimi sasa ndio nina swali, na uzuri wake vile vifungu viwili vimeshapita. Nataka kuuliza swali kwenye hichi kifungu kipya kilicholetwa na serikali. Mwongozo wa kuchagua wagombea wanawake viti maalum. Tume baada ya kushauriana na msajili wa vyama vya siasa inaweza kutoa mwongozo kwa vyama vya siasa kuhusu utaratibu wa kuchagua wagombea wanawake viti maalum. Endapo chama cha hii kifungu kidogo cha pili. Endapo chama cha siasa kitakiuka mwongozo utakaotolewa chini ya kifungu kidogo cha kwanza, tume inaweza kurudisha kwa chama husika orodha ya majina au baadhi ya majina katika orodha yaliyowasilishwa kwa ajili ya wagombea wanawake viti maalum. Sasa hapa itakuwa na madiwani pamoja na wabunge. Swali langu, vyama vya siasa kwa sababu ndivyo vinavyopewa hizi nafasi kulingana na kura walizozipata kipindi cha uchaguzi. Sasa mwanzo ilikuwa uchaguzi mkuu, sasa ni uchaguzi. Mimi swali langu naomba mnisaidie serikali, Mheshimiwa AG, Mheshimiwa Waziri. Hivi hili sio kwamba vyama sasa vinaingiliwa kwenye kufanya maamuzi nani aende nani asiende?
Mheshimiwa Spika, uko sahihi, na hasa baada ya kufanya marekebisho kwa vifungu hivi vingine viwili. Mheshimiwa Spika, kifungu hiki ni lazima kiwe redundant, hakitakuwa tena na muktadha.
Hapa hatujafanya marekebisho. 112 hakuna marekebisho ya kamati na nimesha hoji. 113 hakuna marekebisho ya kamati na nimesha hoji. Ninachohoji sasa hivi ni hichi kifungu kipya ambacho serikali imeleta kwa ajili ya kukubali hoja ya kamati. Ndio hoja yangu iko hapo. Mwanasheria mkuu wa serikali,
Hoja ya kamati haipo hapo mheshimiwa.
kifungu hiki kinajibu hoja ya kamati kwa sababu kamati ilipendekeza kwamba utengenezwe utaratibu. Huo utaratibu utengenezwe na tume wakishirikiana na msajili wa vyama vya siasa ili kuvitengenezea utaratibu vyama vya siasa namna ya kuleta wabunge wa viti maalum. Ndio swali langu. Vile vyama vya siasa vyenye kura zake vikitengenezewa utaratibu na tume kwa kushirikiana na msajili wa vyama vya siasa, sio kuingilia uhuru wa vile vyama vya siasa kuleta watu kwamba nimeamua mimi hawa ndio wanawake ninaotaka kulingana na taratibu zangu ndani ya chama changu na katiba ya chama changu ambacho tumeshiriki uchaguzi kwa kufuata sheria. Mheshimiwa AG.
Ni kweli
Hakuna madhara ya kuachana na kifungu kipya, Mheshimiwa.
ni redundant.
Hiyo ya muda hii hapa.
Waheshimiwa wabunge, kanuni za kudumu za Bunge, kanuni ya 34 fasili ya 6, tutaendelea mpaka tumalize hii kazi iliyo mbele yetu hapa kwa sababu tunakaribia kuhoji. Sasa Mheshimiwa AG, hapo ndo umenichanganya kidogo.
Mheshimiwa Spika, tunakuelewa. Na Mheshimiwa Spika, uandishi wa sheria sio kitu chepesi. Mheshimiwa Spika, uandishi wa sheria sio kitu chepesi. Wakati tulipokuwa tunashughulikia kifungu kilicholetwa na marekebisho ya kamati, uliona muktadha wa kifungu kile cha kwanza ni kuitaka tume itengeneze mwongozo kule kwa vyama vya siasa. Sasa wakati serikali inaangalia kifungu hiki ikaona kuna umuhimu, sio tume tu, kwa sababu vyama vya siasa vinasimamiwa na msajili wa vyama vya siasa.
Mheshimiwa Spika, katika mjadala wetu ndani sasa ya serikali, kabla hoja hiyo haijachukua picha ya mwongozo kwa tume, pale tulipoongeza mwongozo wa tume kwa kushauriana na msajili wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, tunaomba tu turidhie tulete kifungu cha kukifanya kifungu hiki kiwe redundant, hakina kazi tena hapa.
Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa kifungu cha 112 na 113 nimeshavihoji ili tuelekee kwenye hiki kipya. Sasa maswali yangu hapa ninayouliza, naona serikali imesema inaahirisha hicho kifungu. Sasa sawa, lakini sasa kwa sababu hoja ya kamati ambayo ilikuwa imeletwa hapa mbele ndio iliwafanya serikali mlete hiki kifungu. Kwa hiyo mimi nilitaka kujiridhisha kama huku sio kuingilia uhuru wa vyama vya siasa, kwa sababu zile kura wanaandikiwa vyama walete. Sasa hawa wanaenda kutengeneza utaratibu, katiba ya chama, mpaka mtu anaenda kujiunga na hicho chama ameshasoma katiba, kapitia taratibu zao, ndio ameenda kujiunga na hicho chama. Sasa sisi tunataka tena tuingie kwenye kile chama wakati tumewawekea misingi tayari na mtu ameenda kujiunga kwa kupenda. Haya, naona kidogo kuna sauti za kina mama humu ndani zinazoashiria kwamba kuna jambo. Nimewaona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya, tuanzie hapa, tutazunguka namna hii. Mheshimiwa Salome Makamba, dakika moja.
Mheshimiwa, kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uridhie kwamba hiki kifungu kisitoke, kwa sababu sisi tulikubali kuondoa 112 na 113 tukiwa na matumaini kwamba mambo yetu yatakuwa solved kwenye 114. Lakini Mheshimiwa Spika, nikuondoe wasiwasi kwamba kwa kifungu hiki mwongozo ambao unaongelewa hapa wa namna ya upatikanaji, yani ni kwamba hatujafika kwenye mwongozo, natamani ungekuwepo humu, lakini mwongozo huo ni namna ambavyo mchakato unatakiwa ufanyike ndani hapa kwa kuzingatia mambo ya ajenda, kwa kuzingatia vipaumbele mbalimbali, tofauti na sasa hivi ambavyo CCM kwa mfano wana wabunge wa vyuo vikuu, sijui wabunge wa NGO. Huku kwetu Chadema tunachagua wabunge wa mikoa, wabunge wa vijana. Yani lazima tuwe na mwongozo ambao uko balanced, ambao ukionekana unakuwa na sura ya kitaifa ya namna ambavyo wabunge wa viti maalum wanapaswa kupatikana ili kuondoa upendeleo, rushwa, mazingira. Mheshimiwa Spika, yani hiyo ndio mantiki ambayo tunatamani Tume ya Uchaguzi kwa kushirikiana na msajili wa vyama vya siasa watupatie tuwe na standard form ambao mimi nikisema naenda kugombea Tadea leo.
Sawa, sasa kwa sababu nilikuwa nimetoa dakika moja, mimi nataka kuelewa kwa sababu kila chama kimeenda kwa msajili, kimesajili katiba yake, kimesajili taratibu zake. Sisi tunataka msajili na tume ije hadi kule kwenye chama kutuamulia mambo. Mheshimiwa Mwakagenda.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala sio kwamba wataenda kuingilia vyama. Tunafahamu kwamba msajili wa vyama ndiyo baba anayesimama katikati kuhakikisha vyama vyote vinafanya sawasawa na katiba zao. Kwa hiyo sisi tulikuwa nafikiria, Mheshimiwa Salome amesema hapa, sisi kama wanawake tunadhani tukiwa tuna uniform moja ya kupata viti maalumu vya wanawake tutapunguza malalamiko na uonevu ambao tunafikiri wanawake wajao wa miaka ijayo wasije kuyapata. Hivyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia formula moja wakatengeneze, na labda niongezee tu kipengele hapo, isiwe mwenye msajili wa vyama pamoja na nani, wawekwe na wana viongozi wa vyama pia, waambiwe kwamba utaratibu wetu wa kupata viti maalum ni huu hapa.
Waheshimiwa wabunge, humu ndani vyama vikubwa vilivyomo na uwakilishi wa wabunge wa viti maalum ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, wabunge wanawake wanaoenda kugombea majimboni, ukishindwa huji humu ndani. Wabunge wa upande wa Chadema viti maalum Ukienda kugombea jimbo na jina lako linakuwepo kwenye orodha. Ni taratibu ambazo kila chama kimejiwekea namna ya kuleta watu humu ndani.
Taarifa Mheshimiwa.
Swali langu, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, kwa sababu ukimpa taarifa mwenyekiti unatafuta majanga mheshimiwa.
Mheshimiwa, taarifa.
Sawa, inawezekana utaratibu wa kwenye chama chako uko tofauti, lakini huo ndio uhalisia. Wabunge mnaogombea majimbo upande wa Chadema, orodha yenu ya viti maalum mnakuwepo na nyie. Kwa hiyo mnagombea mara mbili. Nyie mnagombea mara mbili, CCM hawaruhusiwi. Sasa hayo mnataka yakaamuliwe wapi zaidi ya ndani ya vyama vyenu? Yaani mnataka hayo ya kwamba anayegombea viti maalumu agombee pia jimbo, yakaamuliwe wapi? Kwenye vyama vyenu au yakaamuliwe na msajili na tume? Haya, anayefuata aliyekuwa amesimama tu mheshimiwa. Haya, Mheshimiwa Neema Lugangira.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa nami nisisitize kwamba tuliridhia kuondoa yale mapendekezo ya kamati kwenye 112 na 113 kwa sababu serikali ilikuwa imeleta mapendekezo kwenye 114 ambayo ulituambia inaweza kabeba yote mawili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikirejea kwenye ibara ya 81 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba bila kuathiri masharti mengineyo ya katiba hii, Tume ya Uchaguzi yaweza kuweka masharti yanayofafanua utaratibu utakaotumiwa na vyama vya siasa kwa ajili ya kuchagua na kupendekeza majina ya wabunge wa aina iliyotajwa katika ibara ya 66(1) fasili ya B. Na ukirejea hapo utaona kwamba inaongelewa wa viti maalum. Kwa hiyo hicho tunachojaribu kuongelea hapa ni kwamba kwa kuwa tunatunga sasa hii sheria, basi tume itekeleze jukumu lake la kikatiba ambalo imepewa kwenye katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Niko pale pale. Tume ya Uchaguzi yaweza kuweka masharti yanayofafanua utaratibu. Sasa hivi Tume ya Uchaguzi imeweka masharti au hayapo? Mmefikaje humu ndani wabunge wa viti maalum? Kama tume haijaweka, mmefikaje humu ndani na humu mmo wabunge wa viti maalum? Mheshimiwa Neema, malizia hoja yako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapa hoja kubwa na msingi wa hii hoja ni kwamba inasema utaratibu unaofanana. Yaani tunachojaribu kufanya ni kwamba kwa kuna utaratibu unaofanana wa namna kuwapata hawa wawakilishi wa viti maalum. Na lengo zima ni kuona namna ya
Unaofanana. Mheshimiwa Neema, hebu ngoja kidogo. Unaofanana? Hivi vyama vinafanana hivi?
hapana, yani kuweka, imeandika hivi, kuweka masharti yanayofafanua utaratibu utakaotumiwa na vyama vya siasa. Kwa hiyo tunachojaribu kusema kwa hivi sasa hicho kitu hakijafanyika, ndo dhumuni la kuleta hili pendekezo.
Swali langu, mmefikaje hapa ndani kama huu utaratibu haupo?
Lakini na sisi tunaona tukauliza serikali ilifikaje kukubali kwa upande wa madiwani wa viti maalum na kuisahau kwa upande wa bunge wa viti maalum kwa kurejea ile 113(4) ambayo ilikuwa imeongezwa awali.
Zote zimeshahojiwa, mbili zote zimeshahojiwa. Waheshimiwa wabunge, anayefuata ukiacha mwenyekiti, wale waliokuwa wamesimama, Mheshimiwa Hokororo alafu Mheshimiwa Manyanya, wengine hamkuwa mmesimama. Mheshimiwa Hadija Taya ndo tunamalizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, lakini niungane na wachangiaji wengine na Mheshimiwa Mwenyekiti kujibu swali lako kwamba vyama vinaingiliwa, jibu ni hapana kwa kufuata muktadha wa ibara ya 81. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 114 kilichopendekezwa kinasema kinaweza, tume inaweza. Kwa hiyo mimi sioni madhara. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, umefafanua vizuri kwamba vyama hivi viwili ambavyo vina wabunge kwamba pengine kule wana huo utaratibu na huku una huo utaratibu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukumbuke wakati mwingine hao wabunge wa viti maalum kwa utaratibu huo ambao sasa hivi vyama unavitumia, utaratibu wa ndani ya chama changu ni murwa kabisa, madhubuti kabisa, tunaukubali kwa 100%. Lakini hii pengine kwa msingi wa ibara ya 81 itaepusha sasa kwenye pointi A kuwa na wabunge wa viti maalumu 6 ambao pengine wanavyopatikana ndio hiyo kutoka kwenye makabati na nini na nini na sifa zingine ambazo zinaondoa heshima Ya wabunge wa viti maalum. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muktadha huo ndio maana pengine inaonekana kuita wabunge wa viti maalum inakuwa jina lina pamoja na kwamba tumepatikana kwa mujibu wa katiba, lakini hilo jina linadogoisha kwa sababu ya vyama vingine upatikanaji wao tume haisimamii kwa mchakato kama unavyofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo na wewe unatamani vyama vifanane. Mheshimiwa Stella Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nadhani kwa mara ya kwanza waheshimiwa wabunge hasa wanawake tumejitahidi sana kwenda sambamba na miswada hii ili kujaribu kuangalia changamoto zote zinazotukabili kundi hili la wanawake, na tukawa tunatafuta wapi tunapita. Lengo la sheria zinazotungwa ni kurekebisha mapungufu ambayo yalikuwa yanaonekana katika maisha yaliyokuwa tayari tumesha ya experience tumeshayaona. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa sababu tume inayo hiyo nafasi ya kufanya hivyo, na hapa tunalozungumzia ni la mtu huyu mwanamke atakayekuwa kwenye kundi la viti maalum, ni vema hizi changamoto huko kwenye chama tukisema tu tunawaachia, tunaachia ni sawa, lakini kuna swala la msingi za haki za binadamu, swala la msingi za haki za huyu mwanamke au jinsia kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa misingi hiyo sisi tunaona kwamba ukiweka utaratibu mzuri ambao ni kwa vyama, ukiacha leo Chama cha Mapinduzi ambayo hatuna shida kubwa, lakini chama cha Chadema, kuna vyama vingi tu tumesema viko 19 mpaka sasa hivi vyenye usajili wa kudumu. Ni vyema kuweka msingi ambao unaleta maridhiano, unaleta kujenga, kurekebisha na kujenga upya. Ndio lengo letu hapa. Tumeona matatizo, tunataka kujenga, kurekebisha ili tujenge upya. Mheshimiwa Spika, mimi sioni kama kuna changamoto kwa sababu hawa watakaokuwa wanatengeneza hivi vifungu, tume itashirikisha makundi katika kupata kanuni ambayo itatusaidia kuingiza hayo makundi vizuri kwenye bunge.
Haya, sawa, hoja imeeleweka.
Asante sana.
Mnaoendelea mwangalie kifungu kidogo cha pili. Tume inaweza kurudisha kwa chama husika orodha ya majina, yaani tume ikakatae wabunge waliopelekwa na chama ambacho kimetafuta kura. Haya, anayefuata Mheshimiwa Keisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunarudi kwenye msingi ule ule wa kwamba tunatunga sheria ambayo haikinzani na katiba, na kama walivyosema wenzangu, katiba hii inaruhusu tume ya uchaguzi vyama vya siasa vipendekeze na kutoa utaratibu wa kuchagua. Sasa vyama vya siasa vimetekeleza jambo moja, lakini jambo la kuchagua bado haijakuwa. Na kwa sababu katiba inaruhusu, nadhani ni vizuri sisi kama wabunge tukatengeneza sheria sasa. Hii inaenda kusaidia wanawake viti au wabunge viti maalum kuonekana kwamba sio wabunge wapo wapo tu, ni wabunge ambao wenye heshima, wamegombea kwa utaratibu mzuri ambao umetengenezwa na sheria hii ambayo tunaenda kuitengeneza leo. Kwa kusema hayo machache, nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, wa mwisho Prof Patrobas, Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hili jambo na ndio maana upande wa serikali tumesema tunaondoa kwa sababu tunazo sababu za kwamba hii ni substantive law ambayo imeshaeleza zile original rights na obligations. Kwa upande wa procedural laws ambazo ndo zinatoa ni kama servants, zinaenda kusaidia katika chama chenyewe kuweka utaratibu ambao unatakiwa sasa kuleta. Lakini ukirudi kwenye sheria ya msingi inaeleza kwamba kama ataleta nje ya utaratibu na mambo yakawa yamekiuka haki za binadamu na hisia zote ambazo ni genuine za waheshimiwa wabunge, manake bado pia sheria nyingine ambazo ni principles zitatumika katika kuhakikisha kwamba tume inaamua kulingana na usahihi uliopo. Kwa hiyo tusichanganye kuhusiana na substantive laws ambazo zinaeleza kuhusu original rights na obligations zilizopo pamoja na hizi ambazo ni procedural ambazo ni servants, sio master of justice. Asante Mheshimiwa.
Alikuwa mwisho kuzungumza huyo. Kuna mtu mwenyekiti, naona umesimama na mtu yuko nyuma yako, sijui kama alitaka kuongea kwa niaba yako ama ni naona ni mjumbe wa kamati huyo, alitaka kuongea kwa niaba yako ama
Hapana mwenyekiti, nataka kujazia nyama kidogo kabla mwenyekiti hajaongea.
Endelea Mheshimiwa Masare.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, kwa sababu uandishi unaonekana ndo tafsiri inaonekana sio, na kwa sababu tulipokuwa tumehoji 112 na tumeshatoka kule, hatuwezi kurudi kwa mujibu wa kanuni zetu, ninashauri uandishi utofautiane na maelezo ambayo yapo sasa kwenye uandishi wa sasa, kwa sababu kuweka utaratibu unaofanana tume haiwezi kuelekeza vyama vya siasa, kwa sababu vyama vya siasa vina mrengo tofauti na malengo tofauti ya kuja katika bunge hili, lakini kila chama kina katiba yake ya wazi na anayejiunga na chama kama ulivyosema wewe anakuwa amekiri na kusoma katiba ya kile chama. Kwa hiyo tunashauri mwenyekiti kwamba bila kuathiri katiba, masharti ya kifungu hiki kidogo cha pili, tume inaweza kuvitaka vyama vya siasa kuweka utaratibu wa wazi wa kupata wabunge wa viti maalum bila kuonyesha kwamba utaratibu utakuweje. Ni kama ulivyotoa mfano wabunge wa viti maalum vya chama cha pinzani ambao wako hapa, wao hugombea kwanza kwenye majimbo, lakini mbunge wa CCM akishaenda kwenye jimbo manake keshajiondoa kwenye viti maalum. Ndio kwa hiyo na utaratibu wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, ni utaratibu wa wazi na unapita kwenye mchakato ambao ni mzuri. Kwa hiyo vyama vingine kutokana na taratibu zao na mirengo yao ni vigumu sana kuviwekea sheria. Kwa hiyo tuone namna uandishi ambao utatusaidia na kututoa hapa baada ya kutoka 112 na 113.
Sawa, imeeleweka.
Asante mwenyekiti.
Kwa hivyo kifungu hiki kinakuja ili kwenda kushughulika na matatizo kwenye chama fulani, sio kwamba kuna tatizo la kupatikana kwa wabunge wa viti maalum ama madiwani wa viti maalum, lakini linakuja kwa ajili ya kushughulika na tatizo ambalo liko kwenye chama fulani au vyama fulani, lakini sio tatizo la jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti atakuwa wa mwisho kwenye hoja hii ili tuweze kusonga mbele.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kamati ilishauriana kwa kina sana na serikali na mimi niliamini serikali tulielewana, lakini nimeshangaa kuona serikali wanataka kuondoa kifungu ambacho wamekileta. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba madhumuni ya kamati ni kuwa na utaratibu wa wazi na sio utaratibu unaofanana, kwamba Chama cha Mapinduzi, natolea mfano, utaratibu wa kupata viti maalum ni huu. Kwa hiyo tume na msajili wa vyama vya siasa ajue utaratibu wa Chama cha Mapinduzi ni huu. Pale ambapo mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye aligombea nafasi hiyo akaikosa kwa sababu utaratibu haukufuatwa, awe na fursa ya kulalamika kwa chombo cha kinachosimamia hizo taratibu. Kadhalika kwa vyama vingine, na hii haikulenga chama chochote, ililenga vyama vyote vya siasa viweke utaratibu wa wazi na sio unaofanana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo hapa ni uwazi, ni transparency, ili mwanachama yoyote aweze kuzisimamia haki zake pale ambapo zitakuwa zimekiukwa na chama chake. Hii ni haki ya asili ya mwanachama yoyote wa Chama cha Mapinduzi. Na hivi vyombo viwili kwa maana ya msajili wa vyama vya siasa na tume ya uchaguzi wana wajibu wa kulinda haki za wanachama wa vyama vya siasa. Na hiyo ndio ilikuwa mantiki, na naamini serikali itakuwa imetuelewa kwenye dhana hiyo na inaweza kuweka kwa lugha ambayo itajibu hoja ya kamati, kwa maana hoja ya uwazi. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, kifungu kilichoko hapa mbele nimesoma na kuwasomea tena. Mapendekezo haya nilionayo hapa mbele hayaendi kusema vyama vilete, yanasema tume na msajili wa vyama vya siasa watengeneze mwongozo wavipelekee vyama. Ndio kilichoko hapa. Kingine kinasema hivi, huo mwongozo huo atakaoutengeneza ukiwa umekiukwa, wao wana uwezo wa kurejesha majina kwenye chama husika, ili chama sasa sijui kikarudia uchaguzi wao wa viti maalum ama kikafanye nini. Hoja ni kwamba vyama vya siasa vipo kwa mujibu wa katiba. Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi ipo kwa mujibu wa katiba. Msajili wa vyama vya siasa yupo kwa mujibu wa.
Sasa nyinyi mnataka kazi za vyama vyenu akaanze kufanya tume. Haya, hapa tumepelekwa kwenye ibara ya 81 kwamba hapa tena imeeleza vizuri tume ya uchaguzi, kwa sababu yenyewe inahusika na mambo ya uchaguzi, yaweza kuweka masharti yanayofafanua utaratibu utakaotumiwa na vyama vya siasa kwa ajili ya kuchagua na kupendekeza majina. Ndio maana mko humu ndani, waheshimiwa wabunge, kama ziko changamoto kwenye vyama vyetu, tusubiri sheria ya vyama vya siasa pia tutaipitia hapa. Ndio utaratibu, tusubiri sheria ya vyama vya siasa tutaipitia hapa. Nasema hivi kwa sababu ukivipokonya vyama vya siasa mamlaka ya kushughulika na wanachama wao, wewe unataka akashughulikiwe nje. Sasa vyama vya siasa humu si tumesema mtu hawezi kuwa diwani, mbunge wala rais bila chama cha siasa. Sasa lazima chama cha siasa kiwe na nguvu za kufanya kazi yake na kushughulika na watu wake, si ndio jamani? Kwa hiyo hichi kifungu kilichoko hapa kwenye hii ibara yetu ya 81 yani hiki kilichoko hapa wala hakizungumzii hiki kilichoko humu. Kwa hiyo tuendelee na hiki na hiki, tunapohitaji ufafanuzi wake wa hiki ambacho hakifanyiki tutafute namna nyingine, lakini sio kwa namna kifungu hiki kilichoandikwa hapa. Vyama vya siasa vitafute kura na vishughulike na kura zake. Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati na kamati ya bunge, kwa sababu sheria zote marekebisho huwa zinakuja kwenu, ili mtakuwa mnaliangalia kwa karibu ili katiba yetu kifungu cha 81 kifanyiwe kazi vizuri. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 100.